Tafahamika. Ila nitampa tahadhari.
Eh.
Hizi dawa ukizifanyia umbwa mbwimbo umelipuka na wewe.
Ah.
Umeshanielewa vizuri? Hiyo ndo tahadhari yake ya kwanza.
Eh.
Akicheza na kaja na yeye na vimbwanga vyake anaaibika.
Mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Bado tupo nyumbani kwa Mama Hasani.
Na nimeamua kuikalia hadi dawa yenyewe.
Tukiona mambo si mambo.
Nikimaliza namwaga tena.
Mama Salama ameamua bana, mwaka huu ana jambo lake. Mama Salama, umemwaga madawa mengi sana kwenye huu mji.
Sana.
Tuanzie hapo kwenye haya madawa. Kwa nini unaamua kumwaga madawa mengi kiasi hiki?
Namwaga haya madawa nataka nimtoe uwe msukule asitoke.
Asitoke.
Mama yake sikaikimbia nyumba na yeye huo msukule ndani hautoki ninavyokuhakikishia.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini utoke kwanza? Afu muhusika hayupo. Wewe unajua msukule ukitoka unavotesa watu. Wewe unajua vizuri kwanza msukule. Kwanza tuzungumzie msukule kama msukule.
Nani?
Wewe msukule unavotesa watu utajua.
Huwa inakuwaje labda yani msukule uko?
Watu hapa mtaani watakuwa hawapati raha. Wenye nguvu zao, wenye macho ya rohoni watamuona. Wasiokuwa na macho ya rohoni utakuwa unaenda hatua mbili, unahisi unaitwa. Hujawahi kutembea mwendo ukageuka tu nyuma ghafla.
Ya unageuka una.
Ukahisi kama umeitwa, afu usimuone mtu. Jua maeneo yale kuna msukule upo, unakujua. Ushanielewa vizuri? Sasa ndio hicho ninachofia mimi kwa watoto. Hasa kwa watoto.
Na kwamba
Na mimi watoto wangu wakimuona Hasani kaka.
wanamjua kabisa.
Ehe. Sasa na mimi watoto wangu naweza nikasema pia wanaweza wakaona. Kwa nini wanaweza wakaona? Watoto wangu mimi kiukweli wana kinga zao.
Uliwapatia wewe.
Wana kinga tu ile kihalisia. Zipo wale wamekunywa zingine. Umeshanielewa vizuri? Wao wakiumwa mimi wanaumwa homa tu. Umenielewa vizuri? Sio macho ya husda. Homa.
Wala michezo ya kibinadamu.
Michezo ya kibinadamu hapana. Kwa hiyo mimi kwenye hii nyumba nimefanya hivi, eti leo Latifa anajikuta yeye mlinzi. Leo Latifa hapa kwao.
Yani tuanzie hapo kwenye madawa kwanza, mama Salama. Issue ya Latifa tutaiongelea tu. Hapa kwenye madawa hapa kwanza.
Tuanzie.
Sijaelewa vizuri kwamba huo msukuru unatoka alafu unaenda kusumbua watu mtaani. Yaani ukishakuita kwa mfano ukigeuka inakuwaje?
Kiukweli pale utakuwa unatembea tayari una wasiwasi.
Yaani unakuwa kusumbua tu yani tuseme.
Ehe. Sababu yule si anakuona. Mimi naenda labda hivi. Anaita mama Salama. Opa. Alafu ukiangalia hamna mtu. Ila kikuita kwa kutamkia hadi wewe, ila wewe utakuwa kila saa unahisi kama unaitwa au kuna mtu kama anakusemesha.
Anaku
Kwa hiyo unageuka nyuma, ukigeuka nyuma hamna mtu. Hayo sio mateso.
lakini lazima huo msukule uite mtu unayemfahamu au mtu yoyote tu unayemfahamu.
Unayemfahamu mtu.
Na wewe mahusiano yako na ule msukule yalikuwa ni makubwa sana.
Sana. Nakwambia watoto wangu mpaka kesho.
Sasa kwa tuseme hata mwenyewe
Mama nimepewa lift na kaka. Mama nimefanya hivi na kaka. Kaka kanipa 500. Sasa ndio hao watoto wangu watakuja kuteseka na mtando huu.
Kwa tuseme hata mwenyewe unaogopa.
Kuogopa siogopi kwa kweli. Ningekuwa naogopa nisingekaa hata hapa. Mimi siogopi. Kwa sababu safari hii nimeamua kupambana na Mama Hasani kindakindaki. Wameshanizoea sana. Wananifuatilia sana. Walinifuatilia kipindi fulani mpaka nilisema nikipata hela nataka nihame mtaa. Fanya kama unaona.
Na ulipata hela ukagoma kuhama mtaa.
Niliipatia wapi?
Na ulipata hela bana Mama Salama.
Sijapata, ila ningeipata nilikuwa hadi mtaani uame. Yaani niache kwetu niondoke. Sasa mimi naishi kwenye nyumba kubwa ambayo tuliachiwa na baba yetu.
Kwa hiyo mwenyewe ukaamua tu ngoja nipambane naye sasa.
Sasa nataka nimkomeshe. Iwe fundisho kwake yeye, kwa huyo pili na wengineo wote.
Lakini hizi taarifa amezipata. Hizi za wewe kumwaga dawa hapa nyumbani kwake amezipata.
Za kwamba na mimi namsubiri aje aamue anachotaka kukifanya.
Hii imekaa vipi? Huoni kama unaweza ukashangaa mnaingia sehemu ambayo sio zaidi?
Wewe bifi bifu bifuni babu, siogopi dudu wala mende. Fanya kama unaniona.
Beef beef.
Bifi bifuni.
Sasa inakuwaje? Na Mama Hasani kuna muda ulikuwa unamtaja unasema huyu ni mzito, yuko vizuri.
Nakwambia mpaka na mimi naongea hivi tayari najiamini.
Kwamba na wewe uko vizuri.
Na mimi mako linda mako stamina.
Haujawahi kupoa.
Napoaje kwa mfano?
Sasa inakuwaje Mama Salama? Labda mwenyewe utuambie sasa. Umejipanga vipi? Maana hii sio vita ya kawaida, sio vita ya kitoto.
Hii vita sio kweli ya kawaida na wala sio ya kitoto. Kwa sababu mimi ni mtu mzima na najielewa. Si unaelewa? Na mimi nataka nipambane na Mama Hasani, wamenizoea sana kunifuatafuata. Aliniambia niachane na familia yake. Mungu kanisaidia, nimejitenga na ile familia yote. Kwa mpaka sasa hivi mkwewe anakuambia yeye hapa nkwao. Mkwewe ndo kaachiwa maagizo ya kulisha msukule. Wewe unamuelewa yule binti? Yule binti yuko wai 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 wai. Ndio maana dada alisema yule binti njiwa manga. Leo ndo nalifafanua lile neno la njiwa manga.
Kweli.
Haeleweki.
Haeleweki hivyo kama chaji ya Kobe, kila betri na chaji.
Lakini Mama Salama, utupe sasa kidogo hizi dawa. Tunajua wewe sio mtu wa madawa, wewe sio mtu wa uchawi uchawi sana.
Mimi mtu wa madawa. Mwenzako ndani kwangu mimi ukiingia mizizi kama yote.
Ni nani sasa fundi? Yani tunataka kumjua sasa chimbuko anayekupa huu ujasiri, anayekufanya unakuwa na kiburi mjini hapa. Leo bana nataka upasue siri yani, kila mtu hajue na yeye bana.
Haya mambo ya Morogoro.
Morogoro.
Unapanda mlima kama unapanda gorofa, mlima huu. Unaopanda hivi.
Mateso hayo.
Nilikuwa sipo hapa.
Ulikuwa haupo.
Nimerudi jana.
Lakini mbona unasema ulikuwa unalinda bana hapa?
Mimi nalinda hapa. Mimi sina kazi nilinde hapa.
Toka Mama Hasani amekimbia, inasemekana wewe ulikuwa hapa nyumbani.
We kijana, hebu nitake lazi wewe. Sijawahi kulinda mimi, anayelinda yule alokuwa anakosa mpaka usingizi. Mimi nilitoka, kwani Morogoro masaa mangapi? Nimeenda asubuhi, nimerudi jioni.
Kwa hii issue au kuna ulienda kwa shida zako zingine pia?
Nimekuwa ndio maana najiamini, najiamini. Najiamini. Kuna mtu alinituma na mimi nimeenda kumaliza yangu.
Kwa hiyo issue imekaa poa. Tuendelee kupambana.
Yaani hapa vita vita ni vita mbora. Na nimechoka mambo yao, na ndio maana nimeamua bora iwe vita.
Lakini
Yaani nimeamua kujivalisha mabomu. Fanya kama unaona uko Iraki umevalisha bomu ukalipuke na watu. Na ndio ninachotaka kukifanya safari hii. Mama Hasani kama mkao wa kula. Mimi ndo naitwa Mama Salama OG.
Lakini safari yako nimeona umemtenga sana Bipili ambaye mwanzo mlikuwa wote pamoja.
Bipili nimekuambia Bipili ni mchawi. Si unanielewa? Na Bipili nilivyoondoka ile nimepishana naye jana njiani asubuhi. Sijui ametoka wapi saa 12 asubuhi ile.
Umeona naye.
Wapi? Nikamwambia ninapoenda sio lazima kupajua. Maana kuna umbea lakini usipitilize. Umeelewa vizuri? Ninapoenda ile kwa nataka hapa usipitilize.
Yaani kuna umbea lakini ila umbea upo.
Upo lakini usiupitilize sasa. Yaani asijifanya anajua sana, sitaki shobo. Ushanielewa vizuri?
Kweli.
Unaenda wapi? Nikamwambia ninakoenda pana kuhusu nini?
Hapa kuhusu.
Haya yamekuwa hayo. Umefanya kama unamuona na ule mwenyewe amekuwa hayo. Kaa kwenda babu wewe. Wewe mwenyewe ndo wale wale. Na safari namwambia na yeye. Akicheza namlipua.
Kwamba unaweza kumgeuka tena?
Kwa nini Bipili shogangu? Kwani siku sikukwambia hapa? Bipili huyu cha Jacobe.
Na uliongea mbele yake live.
Mbele yake. Bipili uchawi hajaacha.
Sasa akisikia umekuja kuyafanya haya.
Yeye mwenyewe kinachofanya sasa hivi naye ananiogopa ogopa na yeye ndani ana misukule.
Ndio maana nakukwepa.
Tena hii mipya mipya ila nitamwaibisha. Hii mipya mipya hii aliyoingiza siku mbili hizi nitamwaibisha. Kwa sababu wao ni maisha gani wanayofanya kuishi kuchukua tu watoto wa watu?
Salama bana, masalama upoi masalama.
Sipoi siboi na amshi hatari.
Sasa akisikia umekuja kufanya haya mambo huku afu hujamshirikisha, yeye mwenyewe huoni kama atajisikia vibaya sana?
Aka ajisikie vibaya inahusiana na nini? Ajisikie vibaya kuhusu nini?
Kwamba ataona kama ulikuwa unamdanganya tu kwamba wewe tukapambane tukapambane.
Ai, mimi sina ushoga na Bipili. Kijana usinichoshe, usinikaushe maji ya mwili basi unanichosha.
Urafiki haupo na aendelee tu na mishe zake.
Hamna. Afanye maisha yake kiukweli.
Sasa inakuwaje kwa siku ya kutoa misukule?
Ya kutoa misukule. Hiyo siku unaitaka.
Naye atakuwepo?
Tafahamika. Ila nitampa tahadhari. Hizi dawa ukizifanyia umbwa mbwimbo umelipuka na wewe. Umeshanielewa vizuri? Hiyo ndo tahadhari yake ya kwanza. Akicheza na kaja na yeye na vimbwanga vyake anaaibika.
Okay, mtazamaji, huyu ni Mama Salama bana.